Kuanzia leo kutakuwa na mafunzo ya siku 3 kwa matechnician wa hospitali 11 hapa nchini Tanzania, wakitoka hiyo mikoa 11, kanda zote za Tanzania, kuanzia kusini, magharibi, kaskazini, mashariki na katikati ya Tanzania, tukiwapa mafunzo kushughulikia teknolojia za hospitali au za afya. Na haya mafunzo ni ya awali, pale ambapo labda ningesema sikusisitiza sana ni kwamba teknolojia nyingi sana zinatumia electronics, mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo awamu hii tunataka tuwafundishe jinsi ya wanasema diagnosis, kuweza kuifuatilia kama mifumo inafanya kazi. Na mitambo mingi sana inashindwa kufanya kazi baada ya muda kwa sababu ya hiyo mifumo ya electronic. Kwa hiyo hawa watafanya mafunzo ya kwanza kabisa ya awali kujua mifumo hiyo inafanya vipi kazi, ndio, na labda unaweza ukatatuaje kama imeharibika hiyo mifumo. Alafu tutawaita tena kwenye awamu ya pili mafunzo ya wanasema advanced, ya level ya juu, jinsi sasa ya kutatua kabisa huo mfumo ambao labda umeshakufa au haufanyi kazi vizuri. Sasa kwa siku hizi tatu hatuwezi kuwachanganyia hayo yote mambo mawili. Kwa hiyo kwa umuhimu wa shughuli yenyewe hii kama unavyoiona kwamba inaenda kusaidia wananchi zaidi ya 80%, maana hao wengi wanatoka kwenye hiyo mikoa ya pembezoni ambako ndio wananchi wengi wa Tanzania tupo huko 80%. Kwa kuzingatia kwamba teknolojia yenyewe na yenyewe ni hali ya juu, sio hali ya chini. Kwa hiyo DIT ikaona kwamba ni vizuri ishirikiane na Action Media, au wenzetu hawa ni kampuni kutoka Ujerumani. Kwa hiyo kwa kuunganisha nguvu sasa hizo pamoja, tuna uhakika kabisa tunaweza tukatoa mafunzo yale original, yani yenyewe kabisa, kwa sababu uzuri kwamba hata wenzetu hawa Action Media wanashirikiana na makampuni yenyewe kabisa yanayozalisha hizi teknolojia. Kwa hiyo ni mafunzo kabisa kutoka, maana yake unaweza sema kwamba kutoka kwenye makampuni yenyewe yanayoleta hizi teknolojia. Maana yake nini? Huu ushirikiano unataka kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaimarika. Na ili kuimarisha sekta ya afya kwa kutumia teknolojia, maana yake lazima tuwe na mafundi. Nafikiri nyinyi mnafahamu hapa, watu wengi tunapenda kuchagua gari la Toyota. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunakuwa na mafundi wa magari ya Toyota. Maana yake nini? Tukiwa sasa na mafundi wa Tanzania wenzetu wa kuweza kufanya marekebisho au matengenezo au repair ya hizi teknolojia, maana yake tutakuwa tunahakikishia Watanzania wetu wenzetu wasipate changamoto huko vijijini. Na hapo ndipo mchango wa taasisi yetu utapokuwa umeimarika. Na hii sio kama wengi ambao mnafahamu hapa, sio tu tukio la limeibuka tu, hapana. Taasisi yetu imejipanga kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa taasisi ya kiongozi wa kuweza kutatua matatizo ya jamii kama hili ambayo nimelieleza hapa la kiafya na linahusu teknolojia. Kwa hiyo tumeshajipanga kabisa, na ili kuweza kufikia hilo lengo lazima tushirikiane na wenzetu, tushirikiane na taasisi za elimu ya juu za hapa Tanzania na nchi mbalimbali duniani. Nafikiri mmewahi kuja hapa, mmeona jinsi tunavyoshirikiana na mpaka MIT ile ya USA. Tunataka kushirikiana na serikali kwa karibu, kwa sababu haya mambo tunayofanya lazima serikali iitikie, yani yaidhinishe. Alafu vile vile tunatakiwa kushirikiana na viwanda.
Kwa maana nyingine haya mahusiano kati ya taasisi na taasisi mimi ndo naya coordinate, na cha msingi ni kwamba tunao collaborators wengi katika taasisi kwa sababu tunataka kuachieve zile vision yetu, na kila collaborator anakuja katika maeneo ambayo sisi pia tumejikita huko. Kwa mfano katika hii swala la vifaa tiba tuna program ambayo tunafundisha ma technicians upande wa uhandisi wa vifaa tiba, lakini pia tuna develop program kwa ajili ya level ya degree kwenye mambo ya vifaa tiba.
Kwa hiyo walipotutembelea Action Media, tuliongea lugha moja kwa sababu tuliona wanakoelekea na sisi tunachotaka kukifanya. Na huu ni mwanzo, lakini tuna mipango mirefu katika mahusiano, kwa sababu wao pia katika utaratibu wao wataestablish center kwa ajili ya health technologies ambayo itakuwa Kibaha. Na sisi tuna dhana yetu ile ya teaching factory. Nadhani mkuu wangu wa taasisi amekuwa akiongea kila wakati. Tunahitaji wanafunzi wajifunze kwa kufanya. Kwa hiyo hii ni moja kati ya training ambayo tunafanya kwa kushirikiana na Action Media. Tutakuwa na facilitators kutoka DIT na facilitators kutoka Action Media, tukijaribu kutoa mafunzo, I mean, tukitoa mafunzo kwa ajili ya kuwasaidia wanaofanya kazi katika mahospitali mbalimbali katika mikoa kama ilivyoonyeshwa hapa, ni mikoa karibu 10. Lakini pia tunajaribu kuangalia skills gani tunaweza kuwapa zaidi ya hizi ambazo wanazitaka, kwa sababu sisi tuna vitu vingi tunavifanya. Tunafanya mambo ya innovation. Kifaa kinaweza kikaa kina matatizo, kikahitaji innovation kwa jinsi ya kuweza kukitengeneza. Tuna vijana wetu na walimu wetu wanasoma mambo ya innovation. Kwa hiyo tumetoa haya mafunzo yako karibu sana na kituo atamizi tunaita design studio. Wataenjoy kuona kwamba kila lile wanaotaka kulitatua wanaweza pia wakalifanya katika design studio. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote. Actually hawa ni baadhi tu, lakini tunawakaribisha wengine ambao watakuwa wanahitaji kujifunza katika maeneo mbalimbali. Kumbuka vifaa tiba ni multidiscipline, maanake kwamba vinahitaji skills kwenye area mbalimbali. Unatakiwa uwe unajua computer, uwe unajua electronics, uwe unajua mechanical. Kwa hiyo hizi basic training tunazoanza nazo ni kwa ajili ya kuequip na tools za kuweza kufanya advanced level ya area zao wanazozifanyia kazi.